Viwanda vya majani chai, wawakilishi kutoka mataifa ya Uingereza, Canada, Indonesia na Brazil kwa sasa wanazuru kiwanda cha chai cha Kiru, kaunti ya Murang'a, kujadili njia za kutumia nishati mbadala ambayo ni ya gharama nafuu. Ziara hiyo ikilenga kuboresha maisha ya wakulima wa chai kwa kutoa faida zaidi. Na kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Robert Gakure moja kwa moja atujuze zaidi. Gakure?
Naam, shukran. Na moja kwa moja kutoka kiwanda cha chai cha Kiru, na hapa ni eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, ambapo kuna wawakilishi ambao wametoka katika nchi mbalimbali na wapo hapa katika kiwanda hiki, na bila kuzungumza mengi, ningependa kumshirikisha mwenyekiti ili aweze kutueleza kuhusu wawakilishi hao ambao wametoka mataifa mbalimbali, wako hapa kwa lengo gani na ni kwa faida gani kwa wakulima haswa wa kiwanda hiki cha Kiru. Karibu sana TV47, tueleze kuhusu hafla ya siku ya leo.
Thank you very much. Today we have international guests who have visited Kiru Tea Factory. And as a chairman of Kiru Tea Factory and the chairman of holding, I'm here in that capacity to welcome them and discuss with them on the way forward. The agenda of these international guests from various countries are here from various countries, Indonesia, Brazil, UK, and the agenda today is on gasification. Gasification means how you can utilize energy from biomass, and the need for that is to focus on renewable energy, which the KTDA as a group is focusing on, and the group that has come under United Nations is looking at the research in this area, and we have a platform of research in this area in terms of how much can we lower the cost of our energy. And the way to do that is to, in their regard, is to aim at creating heat to boil our water into steam through biomass, and therefore the idea is to reduce cost. That is the purpose of this meeting today, and we are welcoming this group.
Asante. Pengine mkutano wa leo ama hafla hii na wageni ambao wameweza kuwatembelea itakuwa na manufaa gani kwa kiwanda cha Kiru, kwa wakulima wa majani chai na vile vile kwa viwanda vingine vya chai?
Asante sana. This visit is very critical for us because currently the world is moving towards low carbon teas, and therefore for Kiru Tea Factory we are looking at being in the forefront in producing low carbon teas. And that is why we want to partner with the international companies that can assist us in being more friendly or more eco-friendly, because we are looking at sustainability in the tea business. And for us to be sustainable, then we must look at how we can reduce our cost of production, the major one being energy, how we can apply sustainability as prospects, especially that even as we continue with the farming activities, we are looking at increasing productivity and reducing the cost of production, with the major benefit now of adding more money to the pockets of farmers. Yeah.
Asante sana. Ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia, tuweze kuzungumza pia na ambao wameweza kuhudhuria hafla hii kutoka mataifa mbalimbali, na haswa tujue itakuwa na manufaa gani kwa wakulima wa majani chai hapa Kiru na vile vile katika kaunti yote ya Murang'a na wakulima wote kwa jumla. Kwa niaba ya mpiga picha na kwa niaba ya runinga ya TV47, niregeshe usukani kwenye studio. Jina langu ni Robert Gakure.
Kutoka